Karibu.
Asante. Odi kabisa.
Karibuni.
Asante.
Karibuni.
Asante. Habari za hapa?
Salama, sijui nyie.
Safi, kwema.
Niwasaidie nini?
Ah, sisi ni wageni wako.
Siwajui. Yaani mmetoka kwenye majumba ya watu kama mnazunguka zunguka mnakuja kuombaomba mna ndani. Tafadhali mimi siwajui, naombeni muondoke.
Basi sawa, nisaidie hata maji ya kunywa.
Maji ya kunywa?
Eh.
Umechimba kisima humu ndani? Kaombe maji msikitini huko. Kanywa. Kwa maji hamna. Na kanzu yako ilivyokuwa kubwa umeshindwa kunywa maji msikitini?
Mama. Ah, mama, unakuwa na roho mbaya namna hii. Kwa hiyo hata maji mama unaninyima? Maji ambayo eh?
Umechimba kisima.
Maji ambayo yatakusaidia wewe kuosha siku ya kufa.
Umechimba.
Baba, ondoke.
Unatufanyia ukatili jamani namna hii.
Yaani na kanzu yako ilivyokuwa kubwa hivyo na huyo mwanao mlivyokuwa mnaonekana kabisa nyinyi ni ombaomba. Kwa hiyo nendeni msikitini na hiyo kanzu yani imependeza kabisa. Nenda msikitini kaombe maji watakupa. Sio humu. Sina kisima.
Haya, nashukuru sana mama. Ishi kwa amani.
Karibu tena. Naishi ndio, naomba muondoke.
Baba, tuondoke.
Endelea na maisha yako mama.
Hebu msikilize mwanao anapokuambia uondoke, ondoka naye.
Tuondoke. Nashukuru sana mama.
Mnatoka huko mmechanganyikiwa kwa watu mpaka kwenye majumba ya watu.
Asante sana.
Na nenda bana.
Endelea na maisha mama.
Ujuaji ni kosa, kosa langu kale, sitorudia kosa mana
Kwa vijana wa kiba.
Yaani mwanangu, kwa maisha ambayo unaishi na mwanao na mkeo sijaridhika nayo kabisa. Yaani mimi nafika hapa ananifukuza kama mbwa kweli. Ah, mimi nakwambia mimi sitaki kabisa hapa kukaa na naomba unitafutie nyumba ya kulala nirudi zangu kijijini. Sio maisha haya. Ina maana mkeo unaishi naye hivi kweli mwanangu? Unaishi kama na mdudu, mtu asiyojali familia. Eh? Nimekuambia mimi siwezi kulala hapa, nitafutie nyumba nilale ili nirudi kijijini. Sitaki kabisa. Mwanamke anakutawala, umekuwa mjinga kabisa mwanangu. Mimi ndio hivyo nimeshamaliza. Kama kweli mimi baba yako, ninaomba unitafutie nyumba nilale, kesho niondoke tuende kijijini. Sitaki kabisa. Mkeo hii maisha yake ndio hivi. Mimi ndio nimeshakwambia hivi. Sitaki kabisa ujinga. Eh. Nimeshaamua sitaki. Sitaki kabisa. Sitaki kabisa. Si bora niishi tu kule kijijini kuliko kukaa na mwanamke ambaye asiojua hao wageni gani wageni wananiuliza mimi wewe nani? Sitaki kabisa upumbavu huo.
Halo mzee. Ndiyo mzee. Mm. Sasa kuna hela hapo nimekutumia, sijui umeiona? Ah, sawa, hamna shida.
Umemtumia pesa na
Ile pesa mzee.
babako uko unaongea na wanawake zako hapo?
Hivyo una akili timamu kweli wewe?
Kama kweli ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Yaani nakusikia kabisa unachokiongea, nakusikia kabisa mtu ana pesa. Afu na sasa hivi kuniuliza mimi najua ninachokiongea.
Huyo Musa na Firauni inawezekana sasa mimi ndio huyo Musa alafu wewe ndio Firauni mwenyewe.
Ah.
Maanake hujui naongea na nani, alafu unakuja unapapia tu mimi natumia pesa wanawake.
Sasa sijui vipi wakati nimekusikia sasa unakaa unaongea na wanawake zako hapo. Kwa hiyo umtumia pesa ndo nakukulaga huko, si ndio? Hmm? Maana hapa nyumbani siku hizi tunanuniana. Kula huli. Siku hizi una nyumba nyingine huko ambapo unatuma pesa ya kesho ya kula au ya leo.
Hili limekuuma sana.
Chefu chefu kubwa, yaani nipishe huko mimi sio.
Wewe unaonekana huna wazazi.
si ajabu jina
Kwenda huko.
Watu wengine bwana.
lenye fumbo na jutia langu kosa mikufanya vile. Ujuaji ni kosa, kosa langu kale, sitorudia kosa. Si ajabu jina lenye fumbo Najutia
Jamani, Taraka Kai. Na idea ni la kwangu.
kufanya vile, si ajabu jina lenye fumbo, najutia mana tambia nini wale TARAKA, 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 usinipe TARAKA, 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 usinipe TARAKA, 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 TARAKA.
Shangazi. Shangazi. Shangazi.
Wewe niko huku.
Shangazi. Shangazi. Shangazi.
Kwanza kulikoni? Mbona umekuja bila taarifa?
Shangazi kwangu kutoka soko. Mashikamoo.
Marahaba, sio kwema, kuna nini?
TARAKA shangazi. Nimekuta kwenye suruali ya mume wangu kuna TARAKA. Asubuhi nilikuwa nafua, nimekuta kuna TARAKA ndio nimekuja shangazi.
Sasa wewe ulikuwa unatakaje? Nilikuwa nataka nikusaidieje? Ni yeye nikamwambia yule bwana kwa nini umempa mwanangu TARAKA au ulikuwa unataka nikusaidie nini?
Shangazi, ina maana hujui cha kunisaidia? Shangazi, mimi unajua mimi nakutegemea wewe. Wewe unataka mimi nigombane kule nirudi hapa tena? Hapana shangazi, mimi kurudi hapa sitaki, hapana.
Hiyo TARAKA basi unayo?
Ninayo.
Aya, nipe.
Hii hapa. Jina lake hapo. Hapo jina langu shangazi. Shangazi.
Hii kweli TARAKA mwanangu. TARAKA sa? Lakini sasa hii TARAKA haijakamilika.
Kweli?
TARAKA hii haina tarehe wala hii TARAKA haina mashahidi. Sijui umenielewa? Nataka uniambie umemfanya nini bwana?
Mimi sijafanya kitu. Sijafanya chochote kweli tena. Yaani kaondoka asubuhi, kaniacha kabisa na pesa vile nini, tumeongea tu vizuri kaondoka.
Si ajabu. Si ajabu. Kama kuna kitu umemfanyia mumeo, alafu unakuja hapa unaniongopea mimi.
Mimi sijafanya chochote.
Hey, wewe jichanganye, tunafikiri unanijua. Shika. Si umesema hajakupa TARAKA eh?
Ah, bado.
Aya, nenda. Akikupa utaniletea mimi, mimi nitajua nini nitafanya.
Sawa shangazi.
Haya. Sasa jifanye kama uelewi kitu. Aje niambie kuna kitu umemfanya ndio kaiandika hiyo TARAKA. Si ajabu, nafikiri unanijua vizuri eh? Haya.
Ujuaji ni kosa, kosa langu kale, sitorudia kosa, mana taudhalili mkole. Si ajabu jina lenye fumbo, najutia langu kosa, mikufanya vile. Si ajabu jina lenye fumbo, najutia mana tambia nini.
Alo.
Halo.
Eh.
Uko wapi?
Niko njiani nimetoka sokoni kuchukua mboga. Wewe uko wapi?
Unataka kujua mimi niko wapi?
Eh, nataka nijue uko wapi. Alo. Alo. Ah, jamani.
Mume wangu.
Ulikuwa wapi?
Nimetoka hapo kwa shangazi mara moja mume wangu.
Mama nani?
Tuliongea kwenye simu dakika umempigia. Kwa shangazi kwa kuna shida mara moja ndio nilikuwa nimeenda.
Kwa hiyo kwa shangazi ndo sokoni.
Hamna.
Kwenye ile suruali kulikuwa na mzigo wangu uko wapi?
Mzigo? Ah, sijaona mzigo wote mimi. Lakini nishatia kwenye maji. Nimetia kwenye maji nimeweka. Sijaona mzigo mume wangu.
Sasa mimi naenda zangu. Nikirudi nataka nipate mzigo wangu.
Unaenda wapi?
Nataka mzigo wangu nikirudi.
Sasa mume wangu unaenda wapi? Eh? Unaenda wapi sasa? Eh, shangazi. Eh. Amekuja na kuambia amejaa huyo kafura. Mimi mwenyewe nilikuwa nimemuogopa mwenzangu. Kaja hapa akauliza sijui nimetoka wapi, nikamchenga chenga. Akaulizia mzigo wake. Hapana, yani sijampa kiukweli. Sijampa. Kwa hiyo nisimpe, si ndio? Shangazi. Asa akiandika nyingine. Sema kaondoka, akasema atarudi, sasa sijajua. Akasema akirudi ataka mzigo wake. Nisimpe. Haya sawa. Sawa. Haje mamangu. Chakula tayari. Tukale.
Nimeshiba.
Umeshiba umekula nini? Wewe kutwa kucha umeshinda hapa hapa. Mimi napika ndio unaniangalia. Alafu na sasa kuja kuniambia umeshiba umekula nini?
Nakwambia nimeshiba, kwa lazima kula chakula chako. Si ajabu. Hicho chakula beba, nenda kale na ndugu zako.
Nabii mume wangu. Haya ni maneno gani kuniambia mimi?
Maneno gani? Hujanielewa? Yaani kama mimi ingeliwezekana ningekuchukua wewe na shangazi yako ningeenda kuwafunda upya.
Hayo ni matusi natukana mume wangu.
Matusi haya. Sasa wewe unaona tena unaona ni mazuri.
Nimefanya nini? Kwani kosa langu nini mimi Haji?
Hebu achana na mimi.
Haji twende ukale.
Utalijua tu kosa lako.
Haji.
Hodi. Hodi. Wenyewe jamani mpo?
Tupo shangazi, karibu.
Asante.
Kuja kutana mkweo huko.
Huku nimekutoka?
Eh.
Ah, mimi sijakutana na mtu yoyote. Lakini geti nimelikuta liko wazi.
Haya sawa, karibu lakini.
Mimi siwezi kuingia ndani. Si umesema mume wako hayupo? Kwa hiyo mimi nitaishia tu hapa hapa.
Leo shangazi, nimemwandalia mume wangu chakula. Alikuwa ameshinda hapa kutwa nzima. Naambia aingie ndani aje ale, amekataa kula.
Hivi unachokiongea una uhakika nacho?
Mm.
Mm?
Ndiyo, mimi kweli nimepika kweli chakula shangazi. Nimeandaa, nimemwambia aje ale, amekataa kula kweli.
Pia mwanangu, unajua kama mimi nakujua vizuri sana. Tena ninakujua vizuri sana kuliko hata unavyofikiria wewe mwenyewe. Hivi kwa yule mtu mzima na akili zake uandae chakula njoo ule akatae?
Shangazi, shangazi, mimi sijafanya chochote na leo nimemuuliza tena nimemkosea kitu gani hajanijibu.
Unanificha. Mm. Sasa si unasema hujafanya kitu chochote? Nisikilize sasa. Mimi ninaondoka. Kama mumeo muungwana atanipigia simu au atanitafuta. Kama sio muungwana anyamaze kimya. Nafikiri umenielewa eh? Kwa hiyo.
Nakuelewa shangazi.
Samahani sana. Awali ya yote nipende kutanguliza kwanza msamaha. Naomba samahani sana kwa yale yaliyotokea pindi mlipokuja hapa nyumbani. Mimi mwanao na kuomba radhi, sikutarajia kama yatatokea haya. Kwa hiyo kwa yale yaliyotokea yote mimi nakuomba unisamehe.
Ah, mimi nasema mwanangu, mimi nimekusamehe na kweli nilichukia sana. Huyu sio mwanamke tena kabisa, anafikia mimi kunifukuza kama mbwa.
Sijui umemchukua Ubanda, sijui umemwokota wapi. Yaani limradi tu ukishamuona mwanamke mzuri basi unamgusa gusa unamleta nyumbani. Mwanangu, tafuta wanawake wa kuoa. Sio unazoazoa tu. Nilichukia sana, nilichukia. Nilichukia sana. Lakini mimi moyo wangu upo radhi kabisa, nimekusamehe mwanangu. Haina shida hii.
Kama nilivyotangulia kusema awali, naomba unisamehe. Haya masuala ya ubanda baba, masuala ya wapi, hapana. Unajua tunapokutana mjini hapa, tunapoangalia kwenye maisha yetu, unaona mtu ambaye mimi naweza nikatengeneza na maisha na ukaenda naye, lakini hatujuani undani, kwa sababu moyo wa mtu ni kichaka. Sijajua kama ana tabia hizo za ndani. Mimi nilimuoa kwa tabia za nje ambazo nimemuona nazo. Kwa hiyo naomba kwa hilo mimi unisamehe, unisamehe sana. Sikutarajia kama yatatokea haya.
Mimi sina tatizo, nimeshakusamehe mwanangu. Nimekusamehe, maisha yaendelee.
Awali ya yote pia nipende kumwomba radhi ndugu yangu Maneno, manake naye pia alikuwepo wakati tukio linatokea, na yeye pia ni muhanga. Naomba pia unisamehe katika hilo lilotokea.
Sawa kaka.
Hapo awali niliongea pia na shangazi yake, amesema wako njiani wanakuja hapa ili tupate kuzungumza masuala haya ambayo yametokea hapa nyumbani.
Basi sawa, ngoja tuwasubirie.
Hamna shida. Jisikieni mko nyumbani, hapa ni nyumbani kwenu. Yale yaliyopita yamepita, tuendelee na maisha yetu kama tulivyo sasa.
Chanika mkubwa gongo la Mboto.
Maneno. Sasa unaweza ukatupisha kidogo, maana tuna mazungumzo hapa.
Naam kaka.
Sio kwa tayari tutakuita.
Haya.
Naam shangazi. Karibu sana. Yule alotoka nje wangu Maneno na huyu unayemuona hapa pia ndo babangu mimi mzazi, amekuja kuja kunitembelea hapa nyumbani, na kama nilivyosema baba, huyu ni shangazi ambaye ni shangazi wa mke wangu na mke wangu mwenyewe ambaye ndio huyu hapa. Mimi huyu ni babangu kama nilivyokutambulisha hapo awali, na yule aliotoka nje ni mdogo wangu. Siku aliyokuja hapa kuna mambo ambayo yalikuwa yamejitokeza. Mimi siwezi nikasimulia kwa sababu sikuwepo. Aliyafanya hayo mambo ni mke wangu, kwa kuwa na mwenyewe yupo, basi ayasimulie yale mambo aliyotenda.
Shangazi.
Hamna kitu nini. Sema ulichokifanya.
Walikuja wakaondoka.
Kwa hiyo ndio hiyo tu.
Walikuja sawa, mimi nikafungua mlango tukasalimiana, mimi sikuwakaribisha ndani, labda sijui, labda hiyo ndo kosa langu, sikuwakaribisha ndani, wakaondoka tu.
Sema tu ulitufukuza.
Kweli?
Shangazi, shangazi.
Kweli umewafukuza?
Walikuja tu alafu mimi sikuwakaribisha tu ndani shangazi. Sasa hivi matukio mengi, mimi nilijua tu labda inaweza kabla wahalifu hivyo shangazi, wakaondoka.
Hivi unakumbuka siku ya kwanza kabisa ulikuja nyumbani kwangu nilikwambia nini? Nilikuuliza nini?
Ndiyo.
Nilikuulizaje?
Kama nimefanya chochote.
Ukaniambiaje?
Sijafanya.
Sasa na hili lilokuongelewa hapa, kwa nini unaniongopea?
Shangazi, sasa hivi matukio mengi shangazi, mimi niliogopa.
Kwa hiyo ndo nilichokufundisha wewe, hata kama ukikutana na mtu ambaye umjui umfanyie mambo ya kijinga, si ndio?
Hapana shangazi.
Wewe ulikuwa unamjua? Na kwa nini ulikuwa umemfanyia ubaya mtu ambaye umjui? Hivyo mtoto una matatizo gani wewe? Una matatizo gani nakuuliza?
Shangazi, ina shangazi.
Ndio nilichokufundisha.
Hapana shangazi, sicho.
Kwa nini unanidhalilisha?
Shangazi, sio hivyo shangazi, shangazi.
Kwa nini umenidhalilisha?
Shangazi, hapana, yani sio hivyo.
Pia. Kwa nini mwanangu na mambo ya ajabu ajabu kiasi?
Shangazi, sio hivyo.
Kwa nini?
Shangazi, usilie sasa shangazi.
Baba, naomba unisamehe. Mimi ndo mwenye makosa. Mimi sikumfundisha hivi mwanangu. Lakini kwa nini
Shangazi usilie.
Samehe babangu.
Shangazi usifanye hivyo shangazi.
Samehe.
Mimi nishakusamehe. Sina shida. Nishakusamehe.
Watoto wako hawasikii.
Nishakusamehe.
Kumfundisha hivi mimi mwanangu aje kufanya mambo ya ajabu ajabu.
Shangazi hapana, shangazi usilie shangazi.
Kwa nini unanidhalilisha na kuuliza? Na nilikuuliza mimi wewe umemfanya nini mume wako?
Shangazi mimi sijafanya kitu shangazi, naomba unisamehe shangazi.
Ulichonijibu na ukaniambia kwa kama mimi sijafanya kitu chochote.
Shangazi,
Kwa nini unakuwa mshenzi wewe mbwa wewe?
shangazi, shangazi naomba
Kwa nini? Kwa nini nakuuliza?
shangazi, hapana shangazi.
Ndio nilichokufundisha. Kwa nini unakosea watu heshima? Babu mkubwa wewe.
Baba, naomba unisamehe mume wangu, naomba unisamehe mume wangu, nakuomba, naomba
Mimi nimekusamehe. Nimekusamehe, hata kuna wasiwasi.
Mtu unakuwa una adabu moja kwa moja namna hiyo.
unisamehe mume wangu,
Nimekusikia.
naomba unisamehe. Sawa, umenisikia, naomba unisamehe mume wangu, kuomba, nakuomba unisamehe mume wangu.
Nimeshakusikia. Usijali. Hamna shida. Kaa tu pale juu.
Hebu kaa hapa.
Haya.
Baba, naomba nisamehe mimi. Mimi siwezi kumfundisha haya mambo anakuja kuyafanya. Na nilimuuliza. Kwa nini mume akatai kula chakula unachopika wewe? Kumbuka mwanangu, huyu binadamu ana nyongo pia. Unayoyafanya sio mazuri. Na ndio maana amekasirika huyu baba yake. Hata kama ungekuwa wewe ungefanyaje?
Maamuzi haya ya ndoa maanake ni mimi na mke wangu, lakini mwamuzi mkubwa ni mimi ambaye ndo mwanamume, sababu mimi ndio kichwa cha familia. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi ndo najua nini kinaendelea. Lakini pia hapo awali baba, nikwambie tu, mimi nilikuwa nishaandika TARAKA. Baada tu siku ile uliponiambia, nikaona mimi mwanamke hawezi kunifaa. Kama leo hii umekuja wewe hivi, je, ungekuwa na shida kubwa ingekuwaje? Manake mimi nisingepatikana kwenye simu. Hivi shangazi, unaonaje? Mimi nachukua majukumu ya kwenda kumlaza baba yangu guest wakati kuna nyumba ya kuishi. Kwa imani yetu sisi ya Kiislamu, kizingiti kikiwa hakifai unakivunja.
Mimi sitaki nikuambie kwamba kizingiti ukivunje, sitaki nikushawishi kwamba mke umwache. Hata dini hairuhusu hivyo kumshawishi mtu amwache mke. Ila wewe utajua mkeo kama utaishi naye kwa upendo, basi utajua, lakini mimi sikushauri chochote kile, ili mradi mimi nafsi yangu imeshakunjuka, sina neno.
Hamna shida, mimi sina shida naye baba, kama nilivyotangulia kusema hapo awali kwamba mimi na mke wangu ndio wenye maamuzi, na hususa kwenye ndoa mwanamume ndio rijalu kawamuna ila nisa, mwanamume ndio kichwa cha familia. Kwa hiyo mimi ndio mwenye maamuzi, na mimi kwa hili niliona kwangu mimi alivumiliki, kwa sababu kama leo amekufanyia hivyo, sijajua kesho atakufanyia kitu gani. Wewe hauishi hapa, labda nikuulize shangazi, kuna siku hata moja ushakujaga hapa kama hujamkuta mwanao kuna kitu chochote nilikufanyia?
Hapana baba, hujawahi kunikosea neno lolote. Sio hapa tu, popote pale hujawahi kunikosea.
Mimi tangu kipindi naanza na huyu hajanitambulisha kwako, lakini tulikuwa tukikutana, kuna hata siku moja nilikwambia kitu kibaya?
Hujawahi kunivunjia heshima mwanangu, siwezi kukuongopea hata siku moja.
Ndio. Sasa kwa nini mimi
Nashukuru wazazi wenzangu wamekulea vizuri sana.
iwe hivi alafu yeye afanye hivi?
Ndio sijajua mtoto yule asikii, mimi sijui ameipata wapi tabia.
Kwa kuwa hata shuleni mtoto anapokosea anachapwa. Basi mimi niko naomba shangazi, wewe uende naye, alafu mimi maamuzi nitakayofanya nitakuja huko huko, kama ni kumchukua au kama ni kumwacha huko huko.
Mume wangu. Bado nakupenda mume wangu, nakupenda mume wangu.
Kaa pale juu tuzungumze.
Kumbuka chochote mume wangu, kumbuka basi hata wema nilokufanyia mume wangu.
Sasa naomba kaa kwanza pale alafu tuzungumze. Kaa kwanza pale alafu tuzungumze. Tunaelewana sijui?
Tunaelewana, ila si unanisamehe mume wangu.
Ndio ukae tuzungumze.
Shangazi,
Hem, rudi hapa. Mambo ya shangazi mimi hapa siyataki. Rudi hapa.
Sasa nilikuuliza kwenye suruali yangu kuna mzigo wangu umeupata au umeuona? Je, uliuona mzigo wangu?
Mume wangu,
Uliuona mzigo wangu? Uliuona?
uliona.
Sasa ule mzigo wangu uliokuwa nao, ule ni haki yako, na ninatamka hapa mbele ya baba yangu na shangazi kwamba TARAKA si mke wangu, nimekuacha kuanzia sasa.
Mwanangu, Siku zote mtaka nyingi na saba na ufuka mwingi msiba. Sasa ulikuwa unalitafuta ndio hilo ushalipata. Taraka unayo na utatamba nayo.
Talaka.